Hivi na wewe umekuwa mhanga wa wale ambao mnakatishwa tamaa sana, unajikuta unavunjika moyo, unabubujikwa machozi ya damu ndani ya moyo wako, eh? Kama ipo hivyo, fanya hivi. Unajua kwenye kila kitu unachokifanya, kwanza mtu wa kwanza anayeweza kusupport ni wewe mwenyewe. Jiamini, alafu tafuta wachache ambao watakupa moyo, hata wawili au mmoja ambao utakuwa unampa zile hatua unazoenda. Then baadaye ukishawini, wale wengine kundi kubwa la ambao watu walikuwa kusupport watakuja. Kwa hiyo chochote kile unachokifanya jiamini, hata iwe biashara unavyoanza. Kuna wana kwambia unafanya hiyo biashara, unamjua fulani alifanya akafeli, walikuwepo wengi wamefanya hiyo biashara wamefeli, wamefilisika. Tunaona kila siku hawana wanachokifanya. Kwa hiyo mimi nachokushauri, ikiwa unatokea unapitia hizo moment za kukatishwa tamaa na watu wanakuambia huwezi, huwezi, ufanye nini, sijui nini na nini, cha kufanya sasa ambacho nakushauri, fanya kila unaloweza. Kwanza ujiamini wewe kama wewe, kisha waambie wale ambao wanaweza kusapoti mambo yako ili uweze kuwa na kujiamini. Na ukishajiamini tu kwa kile wakakwambia umeweza, vilivyo vingine vyote unapatia, hutakosea na watakuappreciate sana sana sana. Niamini mimi utatoboa. Achana na hizi kelele za wengi ambao wanakwambia huwezi. Jiamini wewe na tafuta kundi la watu wachache ambao watakusapoti kwenye kile unachokiamini, unaweza, utatoboa mtu wangu.